Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi swali langu kwa shehe nilikuwa namuuliza, kuna baadhi ya misikiti ukienda mbele ya kibla kama hivyo unakuta kuna kaburi au pembezoni ya msikiti kuna kaburi. Kuna baadhi ya watu nimewasikia wanasema kwamba kuswali katika misikiti hiyo haiswihi, alafu kuna baadhi ya wengine wanasema haina shida. Kwa hiyo nitaka nijue hukumu yake ipoje hapo.
Alhamdulillah. Kwanza kuzika makaburi ndani ya misikiti sio sunna ya Mtume wala sio desturi wa Waislamu. Makaburi yana sehemu yao special ya kuzikwa tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo. Kama kila mtu anazika maiti yake nyumbani, ingine shambani, ingine ndani ya uwani nyumba yako, itapotea hikma Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni fanyeni ziara kaburi ili akumbukusheni akhira. Sio hivi? Na watu kama naenda kaburi naombea dua, Mungu atakubali dua zake. Sasa hii itapotea hikma. Sasa kuzika mtu msikiti au nyumba au shamba peke yake, hii kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakosa maiti hii faida nyingi sana. Kila Waislamu wanazindikiza maiti kuzika, sio wanamwombea na watu wa kaburi maiti yao, na mtu wako yuko hapa anapata hii dua, sasa waombea kule chochoroni, nani anatoombea? Ya pili, hata msikiti kama yuko ndani kaburi, kuna ndani ya msikiti au pembeni, hakuna mtu anaangalia, watu wamekuja kwa ajili ya ibada, hakuna mtu anakumbuka. Hii kinyume ya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kwanza lazima tuelewe. Ya pili, kabla sangia ya pili, ulama wanasema yeyote ameacha sala amekufuru, na hawazikwi kwa kaburi ya Waislamu. Simuona hii, la yusalla alayhi, hausaliwi wala hawaziki kaburi ya Waislamu. Maana yake nini? Waislamu wana makaburi tangu enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pili, kama kaburi yuko ndani ya msikiti, ni sala sahihi au sio sahihi? Tumeingia sasa upande wa pili. Kwanza Mtume amekataa mtu asikalie kaburi wala asisali kuelekea kaburi. Mtume akakataa sasa, la tajlisu ala alquburi wala tusallu ilaiha, usikalie kaburi wala usisalie kuelekea mbele yako kaburi. Mtume amekataa sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi iko wazi. Alafu ingine, kaburi yuko ndani ya msikiti, sala zako sahihi sio sahihi? Ulama wote wamekubaliana, wote wamekubaliana kitu moja ambayo inasema kama mtu anasali kwa kaburi yuko ndani ya msikiti, anaamini sala hii katika msikiti kaburi ina baraka au thawabu zaidi kuliko msikiti mwingine. Mfano Tungi na kaburi, lakini msikiti Nuru Yaqini hakuna kaburi, hii anaamini ina thawabu kwa ili kaburi hii inazidisha sala zake. Hii ni kufru na hii haifai, ni haram. Umeelewa baba? Lakini tunaongea wewe kaburi kwa mbele ya msikiti au ndani ya msikiti, wewe hujaja kwa kaburi hii wala hujui, umekuja kusali tu unaenda, sala zako ni sahihi, sala ni sahihi. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wewe ni yako nini? Kuja kwa ajili kaburi hii kusali au kumwabudu Mungu? Lakini ulama wanasema ina karaha, bora utafute msikiti nyingine ambaye haina kaburi, usiingize sala zako katika shaka fulani. Umeelewa? Lakini tunaingia ingine, kaburi iko ndani ya misikiti au kwa nje ya misikiti? Shaban darasa yetu tumefundisha, nakumbuka. Ndani ya msikiti vipi? Kiwanja. Ndani ya msikiti kivipi? Jengo tuseme tunaabudia. Mfano kama yuko nje kule au mbele kule, msikiti na kaburi yuko barabara inapita, na kaburi yuko katika kiwanja nyingine, lakini yuko mbele yake. Ulama wanasema sala zako sahihi. Ulama wote wanasema hivi. Lakini kama yuko kaburi ndani ya msikiti yuko hapo hapo, sema ya ibada hapa, ulama wengi wanasema na sala zako karaha. Karaha inapungua thawabu kama yuko mbele, kama yuko kulia, kushoto, kinyuma kidogo ahweni. Sasa kifupi, msikiti ina kaburi, mtu asisali. Kwa nini? Ulama wamekataa, fuqaha wote. Lakini kama kaburi hayuko ndani ya msikiti, sehemu ya ibada, yuko nje, sala ni sahihi.
Kuna shida, sala zako sahihi. Kama Sheikh Shabani kule msikiti ya Ijumaa Kitumbini, kaburi iko nyuma kule, wala husiani sehemu ya sala. Hii sala sahihi kusalia msikiti ile, wala huna shida. Sasa hii masala kama vijana tulab alilm, masala hii nimefanya ndefu sana kwa ulama, nimeleta, siwezi kuelekeza kwa hii muda hii fupi. Ipo Shabani, ipo anajua hii darasa labda anayo, akupe angalia vizuri, lakini kifupi ni hii: kama msikiti kaburi, wewe huji kwa ajili kaburi, unasali msikiti kwa ajili kaburi fulani, sala zako ni sahihi. Lakini bora mtu asali msikiti ambaye haina kaburi, atoke katika shaka, kwa sharti kaburi haipo sehemu ya sala na mbele ya kibla. Sasa muelewa, Ibn Uthaymeen anasema kama hata kaburi iko ndani ya msikiti, lakini wewe na kusali na wewe uko ukuta, asema haina shida. Sio kasema hivi Ibn Uthaymeen akasema hivi, Ibn Baz akasema hivi, madamu yuko nani bazia fulani, wewe na yeye, asema sala zako sahihi, ila wanakusudia unasalia kaburi kwa mbele yako, hakuna kizuizi wewe na kaburi, asema sala ina karaha. Umeelewa Waislamu? Wallahu a'lam.